Waliosimamia masuala mazima ya matibabu kwenye usiku wa vitasa hapa Mao Tse Tung ni Cure Mart Pharmacy kama unavyoona kwa uzuri kabisa kwenye hii bana, na hawa ndo walikuwa na waliwapima mabondia afya kabla ya pambano, na hawa pia ndo wameshughulika na afya za mabondia hapa kunako dimba la Mao Tse Tung. Naizungumza na hapa ni Managing Director wa Cure Mart Pharmacy Elfrida Patrick. Kuna vitu anaweza kutueleza hapa kwa namna ambavyo mchakato mzima ulivyokuwa kusimamia afya za mabondia kabla na baada ya usiku huu wa vitasa kumalizika. Ni historia kubwa imetengenezwa hapa visiwani Zanzibar. Takriban miaka 60 imepita, burudani ya masumbwi haijawahi kushuhudiwa hapa Zanzibar, lakini imefanyika na waliosimamia afya ni hawa Cure Mart Pharmacy. Madam, sogea hapa karibu. Wakati tunazungumza tunaona picha nyuma, logo inakuwa safi. Hali yako?
Hali yangu ni njema kabisa.
Salama, fight zimeenda vizuri, umeenjoy kwanza?
Nimeenjoy sana. Kama mlivyoona fight zote zimeenda vizuri.
Okay, sawa.
Ndio.
Madam, utueleze kwa upande wa matibabu ambapo nyie Cure Mart Pharmacy mmesimamia fight hii hapa Zanzibar. Kwanza kwa haraka haraka, kama takwimu zimekaa sawa, hii ni fight ya pili Cure Mart Pharmacy mnasimamia kwenye upande wa matibabu. Mlianza Mwanza, safari hii mko hapa visiwani Zanzibar. Nini hasa mmekigain mpaka sasa na so far mnaonaje kile ambacho mnakifanya kwenye mchezo wa masumbwi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza awali ya yote naomba ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, lakini pia ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wadhamini wetu Azam TV, lakini pia nisingeweza kuacha kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa serikali ya Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Kwa kweli tunasema tunatoa shukrani za dhati. Kama mnavyojua kwamba ni kitambo kirefu sana Zanzibar walikuwa hawana nini boxing, professional boxing haikuwepo.
Boxing, professional boxing.
Kwa hiyo tunapenda kusema kwamba hili ni jambo la kihistoria. Lakini jambo hili la kihistoria sisi limekuja kwetu vizuri zaidi kwa sababu sisi tumekuwa watu wa kwanza kwa upande wa afya kuwa wadhamini kwenye hii historia iliyowekwa Zanzibar siku hii ya leo. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru na tunashukuru sana.
Sawa. Kabla ya mapambano haya mmesimamia pia swala la afya. Experience gani mmeipata Cure Mart Pharmacy kupima mabondia, kama kuna changamoto yoyote wakati pia mapambano yanaendelea kiujumla, nataka tupate hiyo.
Kiukweli kama mnavyojua kwamba afya ndio tajiri wa kwanza. Kama afya ndio tajiri wa kwanza.
Oh yes, afya ni utajiri wa kwanza. Nimeipenda hiyo.
Yes, ukisoma kitabu cha Mwalimu Nyerere cha mwaka 1995 kinasema kwamba tujisahihishe. Alisema kwamba afya ndio tajiri wa kwanza. Kwa hiyo sisi kama Cure Mart Pharmacy tumeliona hilo kwamba mtu akitetereka, kwa hiyo hasa kwa mabondia wetu akitetereka inakuwa hawezi kufanya chochote. Kama mnavyojua kwamba professional boxing inahitaji sana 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 afya. Kwa hiyo sisi kama Cure Mart tumejikita vema kabisa kuhakikisha afya za mabondia ziko sawa kabla na baada ya kupanda ulingoni. Na hata pia tuko very standby bondia anapokuwa ulingoni. Kama mlivyoona leo tulikuwa tuko very sharp kutoa huduma hapa na pale. Kama mlivyoona kuna mabondia wengi wengine walipata scratch, walipata yes, cutting za hapa na pale. Tulikuwa very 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 flexible and on standby kama mlivyoona.
Tutegemee nini kwenu sasa? Kwa mapambano bado yapo, promoters wanazidi kuleta mapambano, mabondia wako wengi Tanzania hapa. Kipi cha special ambacho mnawaambia mapromota pia kwenye fight ambazo zitakuwa wanazianzisha ama wanazifanya, nyie mpate nafasi ya kuhodhi masuala ya afya?
Kwa kweli kuhusu hicho ulichoniambia ni kwamba ili jambo kwanza sisi kwetu ni endelevu, kwamba tukishirikishwa sisi hatutasita kuitikia. Yes, kama hivi Zanzibar tumeshirikishwa na Tosh tumeitikia kama mlivyoona. Kwa hiyo nilikuwa napenda kusema kwamba kutoa wito kwamba mapromota wote kwenye mchezo huu wa ndondi wasisite kutushirikisha, lakini pia ni sisi tuko kwenye udhamini wa afya. Na kama tulivyosema afya ni utajiri wa kwanza. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya kuhakikisha afya kwa upande wa afya. Yani tupo kwa ajili ya kusupport hii michezo ya ngumi kwa upande wa afya. Hilo ndio kubwa ambalo sisi tumekuja nalo, kwamba tunatoa udhamini kwa upande wa afya.
Sawa. Miongoni mwa msemo ambao nimeuchukua kutoka kwa Managing Director wa Cure Mart Pharmacy ni afya
ni utajiri wa kwanza.
Afya ni utajiri wa kwanza. Kuwa na pesa, kuwa na mali nyingi ni utajiri ambao unafuata baada ya afya.
Kabisa, afya ni utajiri wa kwanza.
Huo msemo nitaishi nao.
Sawa.
Nitawaambia na watu wangu wa karibu, hata mpiga picha wangu atakuwa amechukua.
Sawa sawa.
Nikushukuru sana madam, hongereni kwa kazi nzuri na kila la heri pia kwenye fight ambazo mtaendelea kuwepo na kuonyesha huduma madhubuti.
Asante sana, na mimi pia naendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwa Azam, lakini pia shukrani zangu za dhati kabisa ziende kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa serikali hii ya Dr. Hussein Mwinyi. Tunashukuru sana kwa kutuwekea hii historia hii ya leo na kuirudisha historia ambayo ilipotea kwa miaka mingi sana.
Sawa sawa.
Shukrani.
Sawa, asante.
Asante.
Huyu ni Managing Director wa Curemat Pharmacy, tumezungumza naye hapa mwanzo mpaka tunafika ukomo kwenye kile ambacho amekifanya hapa kunako dimba la Mao Tse Tung. Sina la ziada, nikushukuru sana mwanamichezo, asante na kwaheri. Usiku mwema.